Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi wa ala ali sayyidina Muhammadi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na leo nimekuja kuelezea ndoto, maana ya ndoto mtu unaota uko shuleni, ndoto za shule. Watu wengi wanaota ndoto nyingi tu, lakini wanapuuzia ndoto. Ndoto zina maana. Kwanza inaweza kufahamisha kama jambo baya linataka kuja mbeleni, kufahamu jambo baya linataka kuja mbeleni, ama kufahamu jambo zuri linalokuja mbeleni, ama lilishapita. Kwa hiyo hakuna ndoto isiyokuwa na maana. Kwa hiyo ukiota ndoto yoyote, iwe mbaya ama mzuri, watafute mashehe au watu ambao wanafahamu ndoto kuzitafsiri ndoto. Kwa hiyo ndoto nyingi zinakuwa zina maana sana sana. Ndoto hii ya shule, kuna ndoto za mvua, ndoto ziko za kila aina ya ndoto. Kwa hiyo unapoota ndoto yoyote, jitahidi uwafate maulamaa, uwafate mashehe wakutafsirie ndoto. Leo nimekuja kutafsiria ndoto ukiota ndoto kama uko shuleni. Kama umeota ndoto unaenda shule, ndoto hii yani ushamaliza shule, labda upo na kazi zako, lakini umelala umeota ndoto unaenda shule. Ndoto hiyo ina maana kubwa sana. Ndoto hiyo maana yake utapata mafanikio makubwa sana. Kama unafanya kazi, basi jitahidi ufanye kazi kwa bidii, maana ndoto hiyo ulioota unakwenda shule ni ndoto nzuri sana na ni ndoto inaashiria mafanikio. Lakini pia ndoto umelala ukaota ndoto unavaa uniform, yani unavaa nguo ya shule. Ndoto hiyo ina maana nzuri, ndoto hiyo ina maana ya mafanikio. Kwanza shule kama shule kusoma maana yake ni mafanikio. Kwa hiyo utapoota unavaa uniform unaenda shule, ndoto hiyo maana yake utapata mafanikio makubwa. Kwa hiyo kama unafanya biashara yoyote ile, ufanye biashara kwa bidii, utapata mafanikio makubwa sana. Ndoto hiyo inaashiria heri. Lakini pia ukiota, yani upo shule na unatoroka shule. Kwanza jambo la kutoroka tu ni jambo la ukakasi, yani ni jambo linaashiria matatizo. Kwa hiyo ukiota upo shule na unatoroka shule, inaashiria utapata matatizo makubwa katika maisha yako, unaashiria utapata ziki kubwa katika maisha yako. Lakini pia ukiota umemaliza shule, yani wewe umelala ukaota umemaliza shule na ukaanza tena shule, yani umemaliza form 4 unaanza tena form 1, ndoto hiyo inaashiria vizuri tu, inaashiria mafanikio makubwa sana katika maisha yako, utapata mafanikio makubwa sana. Ni ndoto inaashiria heri. Lakini pia ukilala ukaota umehama shule moja ukahamia shule mpya, yaani umetoka shule fulani ukahamia shule fulani, umebadilisha shule, ndoto hiyo pia inaashiria ishara nzuri katika maisha yako, yani maisha yako yatabadilika. Ni ndoto nzuri sana. Ukiwa umelala na ukaota ndoto kwamba umerudi kuwa mdogo na unakwenda shule, basi ndoto hiyo ni ishara ya ziki na tabu katika maisha yako. Yaani ukiota ndoto hiyo, basi ujue ni ishara ya ziki na tabu ndani ya maisha yako. Na ukiwa umelala na ukaota ndoto kwamba upo shuleni na umekuwa mwalimu, yani unafundisha, yani wewe sio mwalimu lakini upo zako shuleni unafundisha, basi ndoto hiyo ni ndoto ya heri, ni ishara kuwa utapandisha cheo. Kama unafanya kazi basi utapandisha cheo, na kama una biashara basi biashara hiyo utapata wateja wengi. Ndoto hiyo, ndoto ya kuwa mwalimu ni ndoto nzuri sana. Lakini pia ukiwa umelala na ukaota uko shuleni na mwalimu wako wa darasa akikuona anakuwa anatabasamu, anafurahi, basi hiyo ni ishara ya habari njema itakayokuja mbele yako, aidha ukapandishwa cheo kazini, aidha ukapata habari njema yoyote. Kama mke wako ana mimba basi atajifungua.
Lakini pia ni habari njema tu. Ukiota ndoto hiyo lazima upate habari njema. Ni ndoto nzuri, ni ndoto ya heri.
Assalamu alaikum, usisahau kubonyeza subscribe, kushare video, lakini kucomment kwenye video. Mungu atakubariki.